Wasionifahamu. Mimi ni miongoni mwa walimu wachache ambao kwa neema za Mungu pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nimefundisha masomo mengi kuliko mwalimu mwingine yeyote. Kuna niliowafundisha criminal law, Mheshimiwa Jaji Mkuu Ibrahim Juma. Kuna niliowafundisha land law, sheria ya ardhi. Kuna niliowafundisha law of torts. Kuna niliowafundisha legal aspects of international trade and investment, Professor Luoga. Kuna niliowafundisha tax law. Kuna niliowafundisha environmental law. Kuna niliowafundisha international law. Lakini mimi pia ni mwalimu wachache walioanzisha masomo mapya mengi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na mpaka wakati nikajiuliza, hivyo ni kweli nina uwezo wa kufundisha masomo hayo? Na wenzangu wananiita kiraka, kwamba maana yake wewe kila mahali upo, au ndio njia ya kunifanya nivimbe kichwa alafu wanibebeshe mzigo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kufanya kazi hiyo na kuanzisha kozi nyingi sana. Niwaombe wamiliki wakuu wa vyombo vya habari na waandishi wa habari tukutane leo ili mfahamu kabisa kwamba nawathamini sana. Na nathamini sana vyombo vya habari. Tumekuwa pamoja na wenzangu wengine tunao serikalini kama Harrison Mwakyembe, wote tumekuwa waandishi wa habari. Wengine leo ni majaji, wote tumekuwa waandishi wa habari. Kwa hiyo nimefanya hivi nikitambua kabisa nyinyi ni watu ninaowathamini sana. Tumeyabadili maneno mazuri ya Kiswahili kuwa na maana isiyokuwa yenyewe. Kuchakachua tumekupa kwa maana isiyokuwa yenyewe. Kufisidi au ufisadi tumeipa maana isiyokuwa yenyewe. Ingawa sasa pia wataalamu wa lugha wanasema lugha ikipotoshwa hiyo maana mpya basi mnaichukua kuwa ndio maana yenyewe. Kwa sababu neno kuchakachua maana yake ilikuwa ni kuchukua kimiminika hafifu na kukichanganya na kimiminika bora ili kuboresha ubora wa kimiminika hafifu. Lakini sisi tukageuza. Na fisadi, wanaosoma Biblia na maandiko mengine matakatifu, tulipata tabu kuzoea neno fisadi, kwa sababu fisadi alikuwa ni msumbufu wa wanawake walioolewa. Lakini basi sasa tukubali kuchakachua kuna maana mpya na fisadi ana maana mpya, ameacha kuwa msumbufu, yani mtongozaji wa wanawake walioolewa, sasa amekuwa ni mla rushwa mkuu, sawa. Na kuchakachua tumeondoa kuboresha kimiminika hafifu, sasa ni kukififisha kimiminika bora, nalo tuliongea. Lakini changamoto yangu, tutumie sana kamusi, lakini pia tusome riwaya ili tujue Kiswahili. Nchi yetu itakuwa mwenyekiti na mwenyeji wa mkutano wa 39 au 39 wa wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, yani Southern Africa Development Community, ambao umepangwa kufanyika hapa nchini kwetu tarehe 17 na tarehe 18 Agosti mwaka huu wa 2019 au 2019 utakayopenda kutamka. Na mkutano huo utatanguliwa na vikao vya awali vya ngazi ya makatibu wakuu na mawaziri wa SADC kuanzia tarehe 9 au 9 hadi tarehe 16 au 16 Agosti mwaka 2019 au 19. Aidha, kutakuwa na maonyesho ya wiki ya viwanda, wiki ya maonyesho ya viwanda kwa nchi za SADC yatakayofanyika katika ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 26 Julai 2019.